Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Na vipi kakawa right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV, I hope everything is gonna perfect for you. Mr. Baro, the king of all black men, and that's the world wide one, that's my name. Leo bana kwenye Moz Public TV tunaishi na moja ya vijana ambao wanapambana sana na maisha, wanakimbizana na maisha. Wewe chukulia maisha poa, wenzako bado tunakimbiza kwa kusaka pesa. Unaona namna gani? Ni betri mbovu hizi hapa. Kwa maarufu jina naitwa ni Bwana Mabetri Mabovu. Mimi naishi naye nijue kisa na mkasa cha yeye kuingia kwenye hii biashara. Kuna siri gani kwenye hii biashara? Maana tumezoea kuwaona wengi wa mabetri mabovu, hatujui wanafanyisha nini. Wananunua betri shilingi 200,000, unakuja kuiuza kwa betri mbovu shilingi 500 ama 5,000. Ni vitu vidogo vya ajabu ajabu, lakini tunataka tujue nia hasa na sababu ya wao kununua betri mbovu. Zinafanya kazi gani hasa na zinatumika nini hasa? Mimi naishi naye, napiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yake, au sio? Brother, mambo vipi?
Freshi, mzima, ni nzuri.
Mzima? Harakati, au sio? Bwana mabetri mabovu, au sio? Hivi tukizungumza betri mbovu ni betri za aina gani hasa?
Fresh. Betri mbovu ni betri ambazo zimeshaisha, yani hazitumiki, hata ukiwasha kwenye taa haiwaki.
Yeah. Right. Hivi kuna siri gani mpaka mnachukua hiyo mabetri mabovu? Huwa mnapeleka wapi na yanafanya nini hasa?
Siri ambayo iko kwenye hizi betri kama imeshaisha, kuna matajiri ambapo wanatoka Tanzania ndo wanatuagiza, wanatutuma twende tutafute betri ambazo zimeshaisha.
Yeah, right. Right. Yeah. Right. Right. Yeah. Right.
Kwa mfano betri N7 tunaichukua kwa 1000.
Yeah, right. Right.
Wenyewe wakija wanatupatia 2000.
Wenyewe wanapatia shilingi 2,000.
2000.
Nini hasa unahisi wanazifanyisha sana hizo mabetri baada ya kununuliwa kutoka kwenu?
Kitu ambacho wanafanya sisi hatujui sana.
Yeah. Right.
Wanatuambia wanapeleka Mwanza.
Right.
Hapo Mwanza hatujui jinsi ambacho wanazifanyiwa.
Kinafanya kazi gani? Yes. Right. Ni faida gani ama ni hasara gani ambayo umeshapata katika kazi yako hii ya mabetri mabovu?
Kusema kwanza, faida ipo, watoto wanakula.
Yeah, right. Right.
Hicho ndo cha msingi.
Right.
Hasara ama shida ambazo tunakutana nazo, sehemu ambazo tunatafuta hizi betri mbovu, unakuta watu wanakudharau.
Yeah, right. Yeah. Right.
Ukisema wale wa betri mbovu, wanaanza kucheka.
Right. Right.
Lakini sisi tunachukulia poa kwa sababu ndo tunajua siri ambayo iko mule mule, kwa sababu ndo maisha.
Right. Yeah, right. Right. Yes. Kwa sasa hivi una familia ya watu wangapi?
Sasa hivi nina familia watu wanne, na mimi nikiwemo ni sita.
Watu wanne. Wewe ni sita. Una mke ama unaishi kwa mama na baba?
Mimi nina mke na watoto wanne.
Una mke na watoto wangapi? Wanne. By the way, hongera sana.
Asante.
Kazi hii inakutoa sana mpaka kuwa na watoto wanne na unaishi mwenyewe kwa kujitegemea, ama kuna mtu ambaye yupo juu ambaye anakusupport hasa?
Hakuna mtu ambaye ananisapoti.
Right.
Mimi natumikisha pesa yangu binafsi ambayo natafuta.
Right.
Hiyo pesa ikiisha, nachukua zile betri ambazo niko nazo nyumbani naenda nauza.
Yeah. Right. Right. Kuna baadhi ya misemo ambayo nasema baadhi ya watu ambao wanauzisha mabetri mabovu ama wanarangua mabetri mabovu, wanarangua hivyo, wakishauzisha pesa zote zinaishia kwa madanga. Yaani nikimaanisha wa malaya. Vipi kwako wewe imekaaje?
Mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu natumikia familia yangu.
Right.
Kwa sababu ukienda hapo huwezi ukapata kitu.
Right.
Natumikia watoto na mimi na mke wangu ili mambo yakae vizuri.
Right. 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 Je, umeshawahi waza pengine unaweza ukatoka kimaisha kupitia hii kazi ambayo unaifanya ya kuuza mabetri ama ya kununua mabetri mabovu?
Ndiyo naweza nikaona nia, kwa sababu nikienda kwa mfano nikachukua betri 10 kwa siku nalala na 10,000.
Right. Right. Right.
Jumulisha kwa wiki, hapo mtu nalala na 5,000 na shilingi 50 kwa wiki moja.
Yes. Right. Right. Wewe dharau kazi, wenzako wanaingiza shilingi 10,000 kwa siku. Sisi wamoja ambao tunaongea hapa, ni siri yangu, siwezi nikakwambia mshahara wangu, lakini jamaa anapiga hatua sana. Akipiga akizunguka kwa siku akosi shilingi 10,000, au sio? Vipi, mtaji uliupataje wa kuanza kazi hii ya kuuza mabetri mabovu?
Sawa, ndiyo mtaji. Kwanza mwanzoni nilikuwa nafanya kazi ya kurangua njegere, unga na machenga.
Yeah, right. Yeah. Right.
Hapo niliona Mgao wa chakula umebadilika, nikaenda nikaanza kulangua mahindi kwanza.
Right. Right.
Nikalangua mahindi wakafika kiangazi wakavuna, nikabadili mfumo, nikaingia kwenye mambo ya kulangua mabeti.
Right. Right. Vipi, kuna utofauti gani kati ya hiyo biashara uliyokuwa unafanya hapo awali na hii biashara ambayo unaifanya ya kununua mabetri mabovu?
Hii biashara ambayo nafanya sasa hivi haina utofauti, kwa sababu hivyo biashara vyote ambavyo nimeongea ni vya kuzunguka na tena dharau ni ile ile.
Right. Yeah. Right.
Wanakudharau ukiwa unavitafuta eti 100, eti 50, unaweza ukafaidika na nini.
Right. Yeah. Right. Right.
Aliko hapo hapo ndo sisi tunajua.
Bana, ninataka uambie neno la mwisho kwa wale ambao wanadharau kuwa kazi hii haikuingizii chochote na haikufaidishi chochote. Hebu ungesogea kwanza huku uambie wapenzi watazamaji kwa kazi hii inakuingizia, una kipato kikubwa na unalisha familia ya watu sita na wewe ukiwemo ukiwa wa sita. Unawaambia nini?
Mimi kitu cha msingi ambacho naweza nikaonya vijana, na nawaonya kwa sababu wasiweze wakadharau kazi.
Right. Right.
Kazi ambayo unafanya ndo inakuwekea maisha ya mbele yakawa vizuri.
Right. Right.
Ukidharau kazi huwezi ukapata kitu.
Right.
Kwa sababu hii dunia ambayo tunaishi kwenye dunia ambayo inasonga mbele. Kwa sababu na Mungu alisema hivi, ili upate vingi kwanza ulizike na vile vichache ambavyo unapata.
Right. Yeah. Right. Ulivyo navyo. Yes. Right.
Ndio utaweza ku.
Bana, kikubwa usidharau kazi, usidharau mtu usiyemjua, hujui kesho yake itakuwaje. Kijana alianza kwenye uchuuzi wa kuuza njegere, wa kulangua njegere na kulangua mahindi, but mpaka sasa hivi ameweza kugeuza biashara na kujikita kwenye biashara ya kununua mabetri mabovu. Yeye ndo anajua siri ya mabetri mabovu, nini ambacho anapata kwenye mabetri mabovu mpaka analisha familia ya watu sita. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men. Ulikuwa naye mwanzo mwisho. Fanya kusubscribe, like and comment ili wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. This is Moz Public TV. Behind the camera, director Just. Ndio anafanya tuonekane. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.